Succession plan. Leo naomba tuangalie eneo moja muhimu sana katika kazi tunazozifanya, muendelezo wa vile tunavyoifanya. Succession plan. Hii ni namna ambayo inakusaidia wewe ambaye leo ni mwalimu, ni injinia, una biashara, una kampuni, unaongoza taasisi. Kesho na kesho kutwa haupo, ni nani atashika majukumu yako? Ni nani ataendeleza ndoto ambazo uko nazo leo? Watu wengi tumekuwa na mambo mengi mazuri na sisi tunafahamu, wengine ndugu zetu, wengine jamaa zetu wamefanya vitu vizuri sana kwenye maisha, lakini baada ya kuondoka tu vitu vyote vimeondoka. Utasikia wanakuambia fulani alikuwa na mabasi mengi sana yameondoka, alikuwa na malori 100, alikuwa na mashamba, alikuwa na mifugo. Tatizo linakuwa wapi? Ni kwa sababu hatuna hiyo leadership succession plan. Hakuna mpango mzuri nani msimamizi wa vitu ambavyo vinaondoka. Matokeo yake tunazalisha migogoro, matatizo, majungu, kupelekana mahakamani na nini, kwa sababu vitu vinakosa usimamizi. Kwa hivyo ni eneo muhimu ambalo ninahitaji sote tulifahamu na tulifanyie kazi, kuandaa watu ambao watasimamia vile ambavyo tutavifanya. Kuna mtu anaweza akadhani, hili jambo sio la msingi, mimi nashughulika na mali yangu, nitakula mwenyewe na nini. Sikiliza, hakuna mtu ambaye atadumu kwenye nafasi alionayo na hakuna ambaye atadumu kwenye kile anachokifanya. Sote tunapita. Wanasema no matter how good dancer you are, you must always leave the stage. Utacheza sana, lakini itafika muda utawapisha watu wengine, lakini wale wanaokuja mwachia nini? Hicho ndio kitu cha msingi ambacho nahitaji tujifunze. Tufuatilie katika somo linalofuata kuangalia mambo ya msingi unayotakiwa kuyazingatia ili uweke mwendelezo katika vile ambavyo unavifanya. Tufuatilie kwenye mitandao ya Facebook na Instagram kwa jina la Daniel Ruhuro. Endelea kuweka comment zako, like na share ujumbe huu kwa watu wengine ili tuendelee kujifunza zaidi. TheWorldIsOpenLookClosely.